Tunazungumza habari ya kile ambacho tunatamani tuweze kukipata kama watoto wa Mungu tunaopigana kuweza kuleta ushindi katika ufalme huu. Sio mahubiri, ni mfumo wa mafundisho. Tunafundishana na tunaelezana yale ambayo tunataka kuyafahamu. Na nilipopigiwa simu na mtumishi wa Mungu Gwamaka, niliomba nije niongee swala la uchumi binafsi, pengine na uchumi wa kanisa. Na utaiona hata ajenda yenyewe ilivyo, sio ajenda ya kimahubiri, ni ajenda ya kimafundisho. Na kwa neema ya Mungu tutajaribu kuongea kwa haraka haraka ndani ya muda tulionao ili tuweze kupata kile ambacho tunaweza tukapata. Kwa hiyo leo tutazungumzia habari ya uchumi binafsi, na lengo la somo letu ni kutamani kujua ni namna gani tunaweza tukahusianisha uchumi wetu binafsi kama Wakristo wa Moravian, na tukichukulia hasa hapa tulipo ushirika wetu wa Kiwalani, na ni namna gani ambavyo tunaona uchumi wetu wa kanisa ulivyo. Lakini pia tunatamani baada ya kujifunza tuweze kujua aina ya uchumi ama aina ya vipato ambavyo wengi tuliomo katika kanisa letu tunavyo, na ni namna gani vinatufanya tuwe tofauti na wengine ambao tunajaribu labda kuwaona nao jinsi wanavyoenenda. Lakini tutajaribu pia kuangazia kwenye utamaduni tulionao kama kanisa ama tulionao kama waumini wa kanisa hili, na ni namna gani unaathiri uchumi wetu binafsi lakini na uchumi wa kanisa pia. Kwa hiyo tunapozungumzia uchumi binafsi, kwanza tunaangazia vitu gani? Tunapozungumzia uchumi wa mtu binafsi tunaangazia vitu gani? Tunaangazia namna, tukieleza katika hali ya kikawaida kabisa, ni namna gani ambavyo mtu binafsi ambaye sasa kwa hapa tunazungumzia Mkristo mwenzangu tuliye naye hapa, ni namna gani unavyoweza kusimamia mapato yako, matumizi yako, akiba yako pamoja na uwekezaji wako kama una uwekezaji wowote ambao unaufanya. Mazingira ambayo yanahusisha mapato yako, matumizi yako, akiba zako pamoja na uwekezaji wako. Hiyo ndio kiufupi sana tunaweza tukazungumzia uchumi kwa muktadha huo. Lakini kuna uchumi wa mtu binafsi kuna tabia ambazo tunasema ni tabia sahihi. Kuna tabia mbaya ambazo zinaathiri uchumi wa mtu kwa namna isiyo nzuri, na kuna tabia nzuri ambazo tunasema ndio tabia ambazo tunatamani tunapofikiria kujenga uchumi wetu binafsi ulio bora ziwe ni tabia ambazo tunazo katika kuelekea kujenga uchumi ulio bora. Na mimi nitapita hapa kwenye maeneo kadha wa kadha na tutajaribu kuzungumza katika muktadha wetu wa Kimoravian hasa hasa. Tabia ya kwanza ambayo tunasema okay, tunapotafuta kujenga uchumi ulio bora tunatakiwa tuwe nayo ama tuijenge. Tunasema ni tabia ya kuweza kuhimili mazingira kwa kuangalia picha kubwa iliyoko mbele yako badala ya picha ndogo. Kuangalia picha kubwa badala ya picha ndogo. Na nitatolea mfano hapa. Mimi natoka Mbeya, na kama wengi wenzangu wanaweza wakawa wanatokea huko Mbeya.
Ni mara nyingi sana nimekuwa nikipigiwa simu, kuna watu hapa na hapo wanakuambia bwana, tuna kijana huyu hana shughuli ya kufanya hapa kama hivi na hivi, mtafutie kitu cha kufanya huko mjini. Nimewahi waleta hapa vijana si pungufu ya 10, lakini na ndugu zangu ambao wanatoka kaskazini huko na wao wanawaleta wako wao, lakini sijawahi shuhudia yule kijana aliyetoka kaskazini ameondoka kwa sababu analala dukani, kwa sababu amefika ameambiwa kwa kuanzia utakuwa unauza hili duka na unalala hapa dukani. Lakini katika wale 10 niliowahi mimi waleta, ni kijana mmoja tu ambaye yupo Dar mpaka sasa. Wengine 9 wote nasema mimi niliambiwa mjini kuna vitu vizuri, kumbe huku Dar es Salaam ndo kuko hivi. Yaani ndio mimi nilale hapa, mimi niishi hapa. Kwa hiyo hizi ni aina ya tabia ambazo zinazungumza kwa nini watu fulani wanaweza wakawa na uchumi wa aina fulani na watu wengine wanaweza wakawa na uchumi wa aina nyingine iliyo tofauti. Lakini tabia pili, tukienda haraka haraka, na nitatolea tena muktadha ule ule wa mazingira ya kwetu. Kule mkoani ninakosema mimi ninatoka, kila mtu aliyefanikiwa ambaye Mungu amempa neema. Kwanza mkoa wetu una sifa moja ya kuwa na Wakristo wengi na imani ya Kikristo iko juu sana kwenye ule mkoa. Nafikiri hilo jambo halina ubishi. Lakini mimi nina swali moja limekuwa likinisumbua kila mara na sijawahi pata majibu mpaka leo. Hakuna tajiri aliyefanikiwa kwenye lile eneo ambaye hazungumzwi kwamba utajiri wake umepita njia ambayo si sahihi. Sasa swali linalokuwa nalo mimi ni kwamba huku kuna matajiri wamefanikiwa, ukienda huko kwingine kaskazini na wapi kuna matajiri pia wengine wamefanikiwa. Hivi ni kweli na Ukristo wote tulionao kule, kweli hakuna mtu ambaye Mungu amemuinua kwa njia iliyo sahihi? Lakini ninachokipata mimi ni kitu kimoja tu, ni kwamba pengine tunashabikia zaidi ubaya kuliko hata sehemu ambazo Mungu ameombwa na ameingilia kati na amemuinua mtu wake, sisi bado tunamtukuza, tunatukuza ile madhabahu nyingine. Haiye Bwana, si kawaida, hii si kawaida. Sasa hiyo ndiyo inayojengeka ndani ya kile kizazi kinachokuwa kikitazama hivyo vitu, wakati upande mwingine wanajenga utamaduni wa kusukuma watu wainuke, wamiliki vitu vikubwa, wamiliki biashara kubwa. Kule tunakuta tunajenga utamaduni wa kwamba mtu aliyeinuka anaishia kutengwa na kuonekana ni mtu ambaye amejihusisha na vitu vingine vya ajabu. Sasa hizo ni baadhi ya tabia ambazo si njema. Mimi ninaamini sisi tunaomwabudu Mungu tunaamini kwamba tunaweza tukamwomba Mungu na Mungu anaweza akatuinua kwenye eneo hilo, na si lazima tuhusianishwe kuinuka kwetu na nguvu zinazotoka kwenye madhabahu nyingine. Lakini tabia nyingine iliyopo kwenye kujenga uchumi wa mtu binafsi, hata uchumi wa taasisi, ni kwamba tunapojenga uchumi huwa hatuhusishi hisia. Hatuhusishi nini? Hisia. Hisia zinabakia kwenye mahusiano ya mtu na mtu, lakini tunapozungumza biashara, tunapozungumza uchumi, hisia zinawekwa pembeni. Ndio maana wale wanaoendesha biashara wanajua, unakuta benki na benki nyingine zinashirikiana. Unasema hawa watu wanashirikianaje wakati ni washindani? Kuna sehemu Ukifika ambapo unahitaji uende hatua, inabidi hisia uziweke pembeni, uangalie picha kubwa ya kitu gani ambacho unatakiwa kukifanya. Tabia nyingine ambayo tunaitazama ni kwamba ili tuweze kuwa na uchumi binafsi ulio bora, ni lazima tuanze kuangalia ni nini ambacho ukiingia mahali, sababu wengi unakuta kitu kikubwa ni kwamba unapoanza maisha yetu, wengi unakuta tumepita kwanza katika mfumo wa shule, tumepita katika mfumo wa elimu na huku na huku, hadi ufikia hatua kwamba okay, unaweza ukasimama na kitu chako binafsi. Pengine unakuta sehemu ya kuingilia kwanza kuweza kuanza kupata kipato cha awali ni ajira. Lakini hata kule ambako tumeajiriwa bado tunaenda na swala lile lile kwamba kuna watu walioingia pale, fikra zao ni kwamba niko hapa kwa muda, niko hapa ili kutafuta ninatokaje kuweza kwenda kujenga uchumi wangu binafsi. Lakini pale pale kazini tunakuwa na watu aina mbili. Nipo ambaye niko pale ili nisubirie nipate kufanya kazi mpaka muda ambao nitastaafu, lakini yupo mwingine tuko naye pale pale kazini, yeye ana fikra ya kwamba niko hapa ili nitengeneze namna gani baada ya kukaa kwenye uchumi huu wa mwajiri niweze kusimama kwenye uchumi wangu binafsi. Sasa tunatembea na fikra gani? Ni swala ambalo litakuja kutofautisha uchumi wa yule aliyekaa katika fikra ya kusubiri na yule aliyekaa katika fikra ya kuona ile ni fursa tu ya kumwanzishia hatua ya kwenda kusimama binafsi. Lakini swala lingine ni kuweza kujiweka sawa na vitu ambavyo vinaendelea katika ulimwengu wa uchumi ama ulimwengu wa kibiashara. Nimeona sehemu nyingi tu watu wana, kama sasa hivi imepita bajeti ya serikali, si ndio? Imepita bajeti ya serikali, hatutakiwi tuwe kama wale maprofesa, lakini ujue tu ni vitu gani ambavyo vimepitishwa na vinaathiri uchumi wako ama vinaathiri shughuli yako ya uchumi moja kwa moja. Mfano, juzi hapa kwenye hii bajeti inayopita, wale wanaouza magari wanajua kuna tozo mpya imeingizwa kwenye magari, wanasema ni mfuko wa kutengeneza nguvu ya serikali ya kupambana na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Wanasema gari lenye CC hili linapoingia tu 50,000, lenye CC hili linapoingia 100,000, ili 200,000, hivyo hivyo. Kwa hiyo maana mtu aliye kwenye huo mfumo atatakiwa ajue kwamba okay, kuna vitu gani ambavyo vimeingia na vinaathiri namna gani huu mtiririko nilionao. Kuna punguzo limewekwa la kwamba okay, wale watu watakaokuwa wamelipwa kwa kutumia mifumo ya kielektroniki watapunguziwa vati kwa 2% kutoka 18 kuja 16, na litaanza kutumika hilo jambo mwezi wa 9. Kwa hiyo mtu anajua okay, kwa kumbe kama nina mauzo ya bilioni 1 na nikiweza kutengeneza mfumo nikalipwa kielektroniki, ninaweza nikapunguza kodi yangu kwa angalau milioni 20 kama nikiweza kuyaweka yote kwenye mfumo huo. Sasa ni vitu tu ambavyo tutatakiwa kujenga tamaduni wa namna gani vinapokuwa vipo, basi tupate hata muda mdogo tu tuweze kupewa dondoo chache tuweze kujua okay, ni vitu gani ambavyo vinaathiri maeneo yetu kwa namna hiyo. Lakini jambo lingine ni kwamba ni lazima pia tuweze kutofautisha kati ya fursa na kati ya wazo la biashara, si ndio?
Tunasema tunaposimamia uchumi wetu binafsi lazima uweze kujua utofauti kati ya fursa na wazo la biashara. Kukifanyika mkutano wa Injili hapa, kama watu wanalala hapa na wanahitaji chakula cha kununua na ni siku mbili tu, maana yake ukichelewa hizo siku mbili, hiyo ni fursa ambayo imeondoka. Lakini kama unawaza kuja kujenga shule yenye mfumo fulani, yenye aina fulani, au unawaza kuja kujenga restaurant itakayokuwa inatoa chakula cha aina fulani, namna fulani, hilo ni wazo la biashara ambalo pengine halipingwi sana na muda, lakini unapokuwa una jambo ambalo liko katika mfumo wa fursa, kuna namna yake ya kureact, na inapokuwa kuna jambo ambalo lipo katika mfumo wa wazo, kuna namna yake ya kureact. Na tutakapokuja kuangalia kuhusu vyanzo vya mapato pamoja na vyanzo vya namna gani ya kuanzisha vitu vyetu vya kujenga uchumi wetu binafsi, tutakuja kuiangalia hayo kwa upana wake. Sasa kama tulivyozungumza awali kwamba vyanzo vyetu vya kipato viko katika mifumo mbalimbali. Wapo ambao tuko katika mifumo ya kuajiriwa, lakini wapo ambao wapo katika mifumo ya kujiajiri. Na kujiajiri nako kuna makundi kama mawili ama matatu. Wapo ambao wamejiajiri, lakini na yeye mwenyewe aliyejiajiri ni sehemu ya uzalishaji. Na wapo ambao wamejiajiri, lakini wamejiajiri kwa kuanzisha vitu ambavyo vinajiendesha bila hata kuhitaji wao kuwepo. Sasa tuje kwenye picha yetu ya kanisa letu. Kanisa letu kwa tathmini ambazo wengi wamezifanya ni kwamba wengi tuliomo kwenye kanisa tuko kwenye makundi mawili yale ya awali. Tuna watu wengi ambao wamejiajiri wenyewe na wana shughuli zao ndogo ndogo, lakini pia tuna kundi kubwa la watu ambao wameajiriwa na wana vipato vyao vya mishahara. Sasa tofauti inayokuja kuwepo kwenye uchumi wetu binafsi na uchumi wa kanisa kutokana na muunganiko huo ni kwamba wengi wetu tulioko, manake vipato vyetu vimesimama pale pale. Kwa sababu leo hata kama mimi nikizalisha milioni 200, lakini kama nilikubaliana kwamba mshahara wangu ni milioni 1, manake nitapewa mshahara wa milioni 1. Hata kama kesho nitazalisha milioni 500, nitapewa mshahara ule ule ambao ninao. Na hivyo zaka yangu kama ninatoa kwa uaminifu kanisani itakuwa ni zaka ya shilingi 100,000 ile ile, bila kujali nimefanya kitu gani katika msimu huo katika uzalishaji wangu. Lakini wale walio kwenye vipato vya kujiajiri na hasa wale wenye biashara za kati na kubwa, anaweza hata asipate kitu mwezi huu na tusiwe na zaka yake yoyote hapa kanisani, lakini anaweza akapata milioni 600 ndani ya miezi mitatu ijayo na akaweza kuleta zaka kama atafanya kwa uaminifu milioni 60, ambayo pengine inakusanya zaka za tulioko kwenye vipato vilivyosimama pale pale, ambao pengine hata ni zaka zetu za mwaka mzima. Na ndio maana linapokuja sasa lile swala la wengi wanajaribu kufanya ulinganifu, oh, kanisa lile bwana wanaenda spidi, wamefanya hiki, wamefanya kile, lakini kitu ambacho tunakumbushana siku zote ni kwamba je, huku kwetu tuna mchanganyiko gani wa uchumi wetu binafsi kati ya wenye vipato vilivyosimama na wale wenye vipato ambavyo Viko katika mfumo huo wa faida. Kwa kuna watu tuna vipato vya mshahara, kuna watu wana vipato vya faida ya uzalishaji unaotokana na biashara ama shughuli zao za kiuchumi. Uwiano huo ndio uwiano ambao kwenye kanisa letu hauko na balansi nzuri sana. Na lengo letu ni tufanye kitu gani ili kizazi hiki ambacho kipo cha vijana wenye nguvu ama rika la kati tuweze kubadili huo mtazamo na kuweza kuanza kujenga dhana ya kuwa na vipato binafsi vinavyoweza kutufanya tuweze kuwa na nafasi kubwa ya ushiriki katika uchumi wa kanisa na katika kazi ya Mungu, lakini tuweze kuwa pia na nafasi ya kuweza kujifaa sisi wenyewe kwenye maisha yetu. Kwa hiyo rai yetu kubwa ni kwamba tunatokaje kwenye hali ya kwamba labda kanisa jimbo hili lote lina mtu mmoja tu anayeonekana ndo, sijui nisemeje, ndio tajiri, ndio aliyeinuliwa, ndio mwenye kipato fulani. Kwa hiyo hata ikitokea mazingira fulani ya kuhitaji kuchukua fursa fulani labda iliyotokea, inatokea labda jimbo linataka ama ushirika, wanakuambia hapa bwana, kuna watu wanauza hilo eneo, wanatakiwa waondoke, na wametangaza mtu anayetakiwa kuchukua hilo eneo anaweza akachukua kwa bei fulani. Lakini kama tuna watu ambao hatuna watu wa kutosha wenye uwezo wa kuwa na vipato vya ziada ambao wanaweza wakalibackup kanisa, ambao wanaweza wakalisapoti kanisa, ama wakaweza kutoa mchango mkubwa wa aina hiyo, namna yetu ya kudili na vitu kama hivi vinavyotokea, kama fursa zinazotokea, kama changamoto za muda zinazotokea, ndio hiyo unakuta pengine watu wanaishia tena kuwa na utegemezi wa mtu mmoja ama watu wawili, ambacho pia sio kitu chenye afya katika muktadha wa kanisa. Tunachotamani Mungu atuinulie watu katikati ya kanisa ambao wataweza kuishi dhana ya kukua, kuongezeka, kutiisha na kutawala kama ambavyo kitabu cha Mwanzo 1:28 kinavyo tueleza kwamba ni baraka ambazo Mungu aliziachilia juu yetu na tunatakiwa tuweze kuliishi hilo neno, si kwa dhana tu, lakini kwa uhalisia pia kwenye maisha yetu. Swali kubwa linalokuja sasa kuulizwa kwamba okay, tunazungumzia sana kuhusu uchumi binafsi, uchumi binafsi, uchumi binafsi, lakini ninaanzia wapi? Watu, kwa sababu swali kubwa ambalo wengi tunalo ni kwamba watu hatuna mitaji, watu hatuna kitu cha kufanya. Ni kweli changamoto inaweza ikawa ni mitaji, lakini vyanzo vya mitaji vinaweza vikawa zaidi ya chanzo kimoja ambavyo wote tunavifahamu. Kwa chanzo cha mtaji kinaweza kikawa ni akiba. Unaweza ukawa na akiba yako, ukawa umejijengea utamaduni mzuri wa kuweka akiba, na utakapokuwa una akiba yako, maanake hiyo akiba uliyoiweka kwa muda fulani inaweza ikawa ni chanzo cha ama kuenda na fursa fulani iliyojitokeza ama kulitekeleza wazo fulani la kibiashara ama la kiuzalishaji ambalo unaweza ukawa umelipata. Lakini pia chanzo kingine inaweza ikawa ni mkopo. Unaweza ukakopa. Inaweza ikawa ni chanzo cha pili cha namna gani ambavyo upate chanzo chako cha kuendeshea shughuli yako ya uzalishaji. Kukopa kuna namna nyingi. Unaweza ukakopa kwenye benki, unaweza ukakopa kwenye taasisi binafsi hizo za kukopesha ambazo zipo, ambazo pamoja na changamoto zake zilizonazo. Unaweza ukakopa kwa marafiki na ndugu, unaweza ukakopa pia kwa vile vikundi tunavyo wanavyo huku kwetu tunaita vikoba.
Lakini tungekuwa na nafasi tungeweza kujua ni nini kinachotokea kila njia ya kukopa unaweza ukawa umeamua kuenda nayo. Unaweza ukapata msaada. Kama umepata neema, unaweza ukapata tu chanzo cha kuendeshea biashara yako kwa kupewa msaada. Lakini kubwa ninaloliangalia hapa ni swala zima la imani. Unaaminiwa vipi na watu? Kwa sababu mtaji mwingine unakuja katika dhana ya imani. Unaaminiwa vipi na watu? Tuko wote kwenye jamii, tunajua watu ambao hawana mtaji kabisa, lakini wanaweza wakapewa bidhaa wakaenda kuuza na wakaweza kurejesha hela ya mwenye bidhaa na wakaweza kupata faida kutoka huko. Lakini tunajua pia wapo watu ambao wanaweza wakapewa hela upfront mapema na wateja wao na wakaenda kuwanunulia bidhaa na kuwapatia hizo bidhaa. Lakini swala linalokuja hapo ni imani. Unaaminiwa vipi na watu ama na hiyo jamii? Swala lingine ni ujuzi. Ujuzi binafsi. Ndio pale tunarudi kwenye ile ajenda ya kwanza. Umeajiriwa sehemu. Je, umeajiriwa ili ukae pale mpaka ustaafu, ama umeajiriwa una fikra sahihi za kwamba nitatafuta ujuzi katika muda fulani ili baada ya huu muda huu ujuzi ukawe ni mtaji wangu wa kuanzishia shughuli yangu ya kiuchumi. Kwa mfano mimi ni mhasibu, nimeajiriwa, lakini okay, na taasisi kangu ka kufanya kazi za uhasibu na ukaguzi pembeni, lakini ninajua kabisa kwamba okay, baada ya muda fulani naweza nikatoka hapa nikaendelea na shughuli zangu za ukaguzi na uandaji wa hesabu. Sasa ni fikra. Wewe uliyepo kazini, uliyepo kwenye ajira, una fikra gani? Kama una fikra ya kudumu hapo milele ama una fikra ya kuchukua ujuzi ili ukawe mtaji wako wa kuanzia. Lakini dhana nyingine pia ni dhana ya taarifa. Dhana ya taarifa ama data kama mtaji, ambapo hii dhana ipo sana kwenye kanisa. Kwa naongea sehemu moja kwamba sasa hivi tungelikuwa mfano kitabu chetu cha liturgia na kitabu chetu cha nyimbo tumeviweka kwenye mfumo wa kielektroniki na tumewawezesha watu waweze kudownload. Kama mfano una Wamoravia ni milioni 5, si ajabu ukakuta benki inakuja leo inakwambia ninaomba app yangu iweze kuhusianisha na taarifa zilizoko huko ili niweze kutafuta njia ya kuwapata hao watu kuwa wateja wangu. Na sisi kama kanisa tutaweka pale kwamba okay, baada ya kukupa hizi taarifa na kukupa huo muunganiko, sisi tutapata nini? Na ndipo pale yanakuja sasa mazungumzo na makubaliano ya biashara kwamba okay, kwenye hii app labda okay, kila akaunti itakayofunguliwa kanisa litapewa kiasi hiki, ama kila mkopo utakaokopwa na mtu ambaye ni muumini na yuko kwenye hii app kanisa litapata kiasi hiki. Kwa hiyo hii ni dhana ya taarifa ama data tulizonazo zikitumika kama mtaji. Kila mtu sasa hivi anayefanya biashara kubwa anajaribu kujihusanisha na mashirika ya simu, na hakuna kitu chochote ambacho kiko tofauti kwao zaidi ya data ambazo wao wanazo. Kwa hiyo kwa kumalizia nirudie tena kwamba aina ya uchumi tulionao kama Wamoravia ni wengi, tuko kwenye zile kada mbili za kati na ile ya chini, na Watu wachache sana walioko kwenye ile kada ya juu. Lile kanisa tunalolionaga watu wengi wanajitoleaga mfano nalo na tuko nalo CCT, lina jamii kubwa sana ya wale watu wanaotoka pale kwenye mkoa wa Njombe na wale watu wanaotoka kule mikoa ile ya kaskazini, ambao tunafahamu ndio watu wengi wanaoendesha biashara za nchi hii. Na kwa hiyo mchanganyiko wao wa uchumi ndani ya kanisa uko tofauti. Watu wenye vipato ambavyo viko fixed kama sisi ambao tuko kwenye ajira ni kitu kidogo sana katika lile kanisa ukizinganisha na watu wenye vipato vya faida ambavyo vinawafanya wawe na mchango mkubwa katika kanisa. Kwa hiyo ni lazima tuwe na juhudi za makusudi za kuona namna gani tunaboresha huo muunganiko wetu, huo uwiano wetu kama kanisa. Lakini jambo la pili ni kwamba taarifa za ziada zinaonyesha pia vijana wetu wengi wanaomaliza vyuo wa Kimoravian, wengi baada ya kumaliza vyuo huwa hawarudi hili kanisa, wanaendaga makanisa mengine. Tulifanya utafiti mmoja na wenzangu fulani mwaka jana mwanzoni, na tulichukua sample ndogo ya wanafunzi wa kitivo cha biashara cha Chuo Kikuu cha Dodoma. Katika wanafunzi 60 waliokuwepo pale wa Kimoravian, wanafunzi 60, ni wanafunzi watano tu ambao baada ya graduation bado wamebakia kwenye kanisa letu. Sasa kama tunapoteza watu wetu bora tuliowajenga kwa namna hiyo, na kule tumeshasema kwenye ule muunganiko wa uchumi wetu kati ya uchumi wa faida na uchumi wa ajira, sisi wengi tuko kwenye ile kada ya chini, hatuwezi, vijana wa mjini wanasema hatuwezi tukatoboa na hii ajenda ya uchumi bora na imara wa mtu binafsi, lakini na wa kanisa. Na wachache tulioweza kuwafikia na kuwahoji walizungumza vitu vichache sana, na unaweza ukacheka hivyo vitu wanavyosema. Cha kwanza walisema, tunaenda pale mjini kati pale Dodoma, maana kuna ibada ya Kiingereza. Kuna ibada ya Kiingereza. Okay. Unaweza kujua kwamba okay, kumbe kuna kizazi tumevuka, ibada ya Kiingereza na ya Kiswahili sio shida yetu, lakini tuna kizazi ambacho hicho kitu pekee kinaweza kikamhamisha kwenda sehemu nyingine. Akaja mtu mwingine akasema, hampo kwenye nafasi ya kwenye mitandao ya jamii katika kutoa mafundisho na kutoa neno. Kwa hiyo kuna watu tunawafuatiliaga kila siku kila siku, na namshukuru Mungu hata tunapoanza kuona vitu kama hivi vinatokea mahali hapa. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kufanya ili kuweza kuboresha ajenda yetu ya uchumi binafsi wetu binafsi kama waumini wa Kimoravian, lakini na uchumi wa kanisa kwa ujumla wake. Uchumi binafsi, uchumi wa kanisa ni ajenda pana sana, lakini naomba kwa leo tuweze kuishia hapa, na Mungu akitupa neema wakati mwingine pengine tunaweza tukapata neema ya kuzungumza mengine zaidi na zaidi yatakayo kuwa yanaenda pamoja na ajenda hiyo. Naomba niombe. Mtakatifu Mwenyezi Mungu, nakushukuru, asante kwa neema, asante kwa kile ulichotuwezesha kunena, asante kwa nafasi hii ulionipa, asante kwa ajili ya wajumbe wako na watumishi wako ulionikutanisha hapa, ulionipa nafasi ya kuzungumza maneno haya. Na kuamini Mungu kwamba katika nafasi hii kuna watu waliopokea na kuna mbegu hata kwa uchache wake ambayo iliweza kuanzishwa ndani yao, lakini ndani yangu pia. Endelea kusimama katikati yetu, Endelea kutufungua macho na masikio yetu, endelea kutusaidia ili tuweze kuinuka katika hali zetu za uchumi binafsi kama Wamoravian, lakini kuweza kutengeneza mtazamo mpya wa namna gani tunajenga uchumi wa kanisa. Tunalikabidhi kanisa hili na waumini wake mikononi mwako.